Hii ni Cyrus TV Online. Asante sana kwa kuzidi kutufuatilia na kusubscribe na kucomment. Tunasema asante sana. Lakini kwa taarifa ya leo unaniona nipo hapa maeneo ya dampo. Sio kwamba nimekuja kuokota chupa na sio kwamba nimekuja kutalii au kuangalia nini ambacho kinafanyika hapa. Cha ajabu sana katika eneo hili, mtoto mchanga ameweza kutupwa katika eneo hili. Wakati wanawake, wanaume wakisali na kulilia kupata mtoto, hususani wakienda katika nyumba za ibada kwenda kumwomba Mungu na Mungu awasikie ili kuweza kupata watoto. Na watu wengine wameenda mbali zaidi mpaka kwenda kwa waganga wa kienyeji ili kuhakikisha basi waweze kupata watoto. Lakini leo hii katika eneo hili ambapo unaniona mahali hapa, mtoto mchanga ameweza kutupwa katika jalala hili, hali ambayo inakuwa ni masikitiko makubwa katika maeneo haya ya Kiloleni. Lakini licha ya kuwepo kwa tukio hili, lakini kuna mvulana ambaye alikuwa kwanza kuona tukio hili na kutoa taarifa katika jeshi la polisi.
Shabani Mohamed Shoka, Sergeant Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Tabora. Sisi tulipigiwa simu hapo kituoni kwetu kwamba kuna mtoto ametupwa dampo la uchafu, na tulivyopata tukio hilo tuliondoka kuelekea kwenye tukio. Tulivyofika kwenye tukio kweli tulimkuta mtoto huyo yupo kwenye kimfuko katupwa kwenye hilo dampo, na tulichokifanya tuliwapigia simu wenzetu wa jeshi la polisi, na wao walivyofika tayari wakauchukua mwili kuupeleka hospitali kwa ajili ya uchunguzi.
Na pengine sasa kwa mkoa wa Tabora matukio haya mmekuwa mkiyashuhudia kwa kiwango gani?
Sina majibu ya moja kwa moja, lakini kuna matukio kadhaa yamekuwa yanajitokeza hasa kwenye hili dampo letu hapa la jirani, maana hili dampo liko jirani na ofisini kwetu, yamekuwa yanajitokeza, lakini sina takwimu sahihi juu ya hilo.
Turudi sasa kwa upande wa jamii, unaiambia nini kutokana na vitendo vya mfano kama huu?
Ninaiasa jamii hasa kina mama wasiwe na mioyo migumu kiasi hicho, kiasi kwamba wanaweza kutupa watoto majalalani. Na ninaiasa sana jamii wasifanye tukio, kwa sababu sio tukio zuri. Sio tukio zuri.
Samiri Nasi.
Karibu.
Nilipita maeneo ya asubuhi natokea nyumbani naelekea kazini. Nilikuwa nimepita maeneo ya dampo hapa, nikamkuta ndugu yangu yupo hapa, kabidi nimuulizie kinachoendelea hapa. Umeona? Muda huo akanielekeza, nikashuhudia kiumbe cha binadamu, mtoto wa kiume. Umeona? Muda huo tukawa tunashauriana tufanyeje. Nilikuwa nimemuelekeza akatoe taarifa kwenye vyombo vya sheria. Umeona? Ndo akaenda akawajulisha fire. Baada ya kuwajulisha fire, basi fire akatoa maelekezo kwamba tusubirie polisi, maana na wenyewe wapo kiutaratibu kisheria. Ndio.
Vitendo kama hivi wewe kama mwananchi unavitazamaje?
Vitendo hivi ni vitendo vya kikatili sana. Umeona? Maana si kawaida binadamu ujifungue alafu utupe mtoto. Takiwa serikali ichukue hatua yake, ichukue hatua za kisheria ili kumkamata aliyofanya tukio hili.
Naitwa Omari Asumani Haruna, ni mkazi wa Kiloleni ya Ghana. Ilikuwa ni majira ya asubuhi, mida kama ya saa 1. Mida ya saa 1 mimi hapa kwenye madampo natafutaka madumu na kwenda kupima kwa ikatani. Sasa asubuhi ile mimi nafika nikakutana na mfuko, sijajua ule mfuko ndani yake kuna nini. Kuufungua zilikuwa mifuko kama mitatu. Kutoa wa kwanza, kutoa wa pili, watatu ule nakutana na kiumbe. Yaani ni mtoto mchanga. Nikaona ngoja nikatoe taarifa idara ya maji. Na wenyewe ndo akawapigia fire, fire ndo akafika hapa na fire ndo akawapigia polisi.
Wewe yule mtu hujamuona wala wakati?
Sijamuona.
Aha, na ulivyofika, ulivyofungua kwa mara ya kwanza, ni kitu gani ambacho kichwani kwako kilikuja baada ya kukiona kile kiumbe?
Yaani kama mwili ulisisimka. Mwili ulisisimka, sijawahi kuona kiumbe kipo hivyo.
Jina naitwa Swalha Saidi Magemage, Naishi Tabora. Jamani, kwa kweli kitendo hiki sio kizuri sana cha kutupa watoto, kwa sababu kama mtu una uwezo wa kulea, kwa nini unazaa? Kwa nini watu hatumuogopi Mungu? Sio vizuri kwa binadamu, kwa sababu kesho kuna moto. Yule mtu unaomtupa mtoto, hujui yule mtoto atakuwa baadaye atakuwa vipi, au yule mtoto atakusaidia vipi. Wewe ushaona mambo yako magumu na una kizazi, zaa, baadaye mtoto anaweza kukusaidia, lakini jinsi unavyomtupa sio vizuri kwa sisi wanawake. Ili tukio baya jamani, tukemee. Na mtu kama huyu au yani akikamatwa afungwe miaka milele kabisa, kwa sababu sio vizuri. Kama una mama yako mzazi, nenda basi kamtupie hata mama yako mzazi, alafu wewe mwenyewe ondoka, au mpeleke hata kwenye kituo cha kulelea watoto, sio unatupa tu mtoto. Baadaye jamani, tutakuja kuungua moto, tutakuwa na adhabu kubwa sana.
Mimi naitwa Bibi Michael. Swala la kutupa watoto lina mambo matatu. Jambo la kwanza, wanaume. Jambo la pili, wanawake sisi wenyewe bado uko shule, unataka kubeba mimba ya nini? Eh? Jambo la tatu lingine, unakuta mwanafunzi wa shule kaisha beba mimba, anataka toa ile mimba ili akaendelee na shule. Lakini wanaume ndio chanzo kikubwa sana cha kufanya wanawake watupe watoto. Mwanaume unamchukua binti, unampeleka geto, unamnunulia chipsi, unamnunulia mayai, mwisho wa siku unafanya lile tendo. Unafikiri unapanda nini pale? Ukipanda mchicha utavuna mchicha, na ukipanda mimba kwa mwanamke jua kutuza. Lakini utupaji wa watoto chanzo kikubwa ni wanaume. Wanaume mtakuwa kuni ya kwa Mwenyezi Mungu. Acheni zambi, mtachomwa moto. Wanaume ndio chanzo. Yaani mimi nawasema wanaume waache kukataa mimba. Utakapokataa mimba ndio chanzo cha mwanamke kutoa mimba na kwenda kutupa mtoto. Wajue kabisa unapompa mimba mtu, kubali kulea, kubali kulea huyo mtoto paka akue. Kabisa ni wanaume, wanaume wakemewe, watachomwa moto siku ya mwisho kukataa wanawake. Kutupa mtoto ni nini? Mwanaume ndio chanzo cha kutupa mtoto. Na mwanamke namzungumzia kwamba unapobeba mimba, kubali ile mimba uilee, uzae mtoto wako. Yule mtoto ndo atakuja kukusaidia kwenye maisha yako. Usikubali kutupa mtoto hata kama huna kitu, koroga hata uji wa chumvi kula. Mtoto sio ndoo wala sio kikombe. Mtoto anakuwa kila siku, hawezi kuacha kukua. Ndo hivyo nawashauri wanawake wenzangu, acheni kabisa kutupa watoto. Dhambi kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Yule ni kiumbe na Mungu amekwisha mpangia kwenye hii dunia. Kwa nini unamtoa unaenda kumtupa tena jalalani? Dhambi.
Kwa majina naitwa Ali Shabani Khailala, ni mkazi wa Tabora Manispaa, lakini pia ni mwenyekiti wa mitaa Sikiti.
Unazungumziaje hii tukio la mtoto kutupwa kwenye dampo?
Asante. Kwanza, hivi inawezekanaje? Inawezekanaje mtu unapata ujauzito halafu Mungu anakusaidia unazaa kwa usalama, halafu unatupa kiume? Hawa kina mama, hawa wakina mama, hawa wakina mama, serikali wajibu itoe adhabu kwao. Kwa sababu gani? Haiwezekani unafanya kitendo unajua kina mafanikio, halafu leo mafanikio yanakuja, leo unachukua kiumbe na kitupa, halafu unasema 50 kwa 50. Mimi kama mwenyekiti wa mtaa nimejisikia vibaya sana, lakini na sisi viongozi wa serikali za mitaa tunatakiwa sasa tufanye kazi. Tukimwona mtu mtaani kwako mjamzito halafu hana mume, kaa naye karibu, uendelee kumshauri ili iweze baadaye sije katokea madhara kama haya. Hawa watu wanaotupa watoto mara nyingi wanakuwa nakataliwa na wanaume. Anapata ujauzito, anamwambia bwana wake au mume wake, sio mume, maana mume hawezi kutupa mtoto. Bwana wake anamwambia, bwana mimi na mimba, anamwambia hiyo mimba siijui. Na kwa nini haijui? Ni kwa sababu huenda akamkuta na mwanaume mwingine tofauti na yeye. Kwa hiyo lazima yule mwanaume afikie kipindi akasema, hii mimba inawezekana sio kwangu, na akakataa. Kwa sababu watoto chokola barabarani wanasababishwa na watu wawili tu, mzazi wa kiume na mzazi wa kike. Wanapofanya itirafu, haya yanatokea. Sasa tujilinde sasa. Kama unaona kwamba huyu mwanamke hana mume, unafanyaje naye mapenzi? Na kama umeamua kufanya naye mapenzi, basi hakikisha kabisa umlinde. Na we mama, Hebu kuwa huru sasa. Sio unachukua huku, unachukua huku, unachukua huku, matokeo yake wakishabaini hawa wanaume wakishajibaini kwamba hii huyu na huyu wakishakutana, kama kumbe mzigo wetu ni huu mmoja, mmoja lazima aachie, na anayeachia ndio huwa mwenye mtoto. Kwa hiyo nitoe wito sasa, hasa kwa wanawake, hebu chukueni tahadhari. Ukishaona hili jambo haliwezekani, fanya biashara. Mbona watu wengi wanatembea na mabeseni hapo, wanauza michicha, wanauza machungwa, wanauza ntole, wenyewe hawajui maisha magumu, si wanajua? Sasa usifanye maisha magumu kapelekea sehemu nyingine, matokeo yake unakuja kuleta madhara kama haya. Umetupa kiumbe kile, sisi ule ingetusaidia ingekuwa. Unafikiri leo mwenyekiti wa mtaa leo unaitwa mwenyekiti wa mtaa, ningetupwa, ningekuwa mwenyekiti wa mtaa. Au kiongozi wote unaona kiongozi anakuwa ingetupwa na ingekuwa kiongozi. Kwa sababu mama, hapana. Inawezekana kabisa chanzo ni huku chini. Mimi ni washauri tu wenye vitu wenzangu. Mtaani kwako ukiona mwana binti ana mimba, fanya naye uchunguzi wa hali ya juu sana. Uko tayari kukaa naye kama urafiki ili kujua huenda kuna mwingine ana jambo lake. Au ukikaa naye kwa karibu atakwambia mwenyekiti, mimi bwana mwenzangu alifanya 1 2 3 na hayupo. Kuwa care pale. Sasa pale bana sasa. Lakini tofauti hapo tutakuwa tuna wimbi la kila siku kutupa watoto, kukataliwa watoto. Mimi nilikuwa nitoe ombi tu kwa wenye vitu wa mtaa tufanye hivi.